Nasreddine Nabi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans ameondoka kwenye klabu yetu na ameondoka baada ya pande zote mbili kukubaliana.
Shusha chini.
Makubaliano tunayozungumzia hapa ni Nasreddine Nabi alipoitwa na uongozi wa Young Africans, lengo la kuextend contract yake, maana kupewa mkataba mwingine baada ya wa sasa kumalizika.
Tumesema tushushe.
Yeye alitoa maombi yake kwa uongozi kwamba tumefanya kazi vizuri kwa muda ambao nimekaa hapa, tumeshinda mataji mengi pamoja, tumekwenda mpaka hatua fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo nauomba uongozi wa Young Africans baraka zenu, nahitaji kupata changamoto mpya. Na changamoto anayozungumzia ni kwa sababu ameshafanya mengi mazuri ambayo anaamini yanatosha kwa yeye kukumbukwa ndani ya klabu yetu. Kwa sisi ni watu waungwana, watu ambao tunajali sana maslahi ya watendaji wetu, tunajali sana future za wachezaji, viongozi na watendaji wengine. Uongozi ukasikia ombi lake na ukampa baraka kwamba kama mwalimu anahitaji kupata changamoto nyingine, ameona hapa Yanga ameshafanya, imeshatosha, basi tumpe ruksa aweze kwenda kupata changamoto yake nyingine. Kwa hiyo tumemruhusu Nasreddine Nabi na tunamtakia kila la heri. Sisi uongozi wa Young Africans na ninaamini mashabiki na wanachama Young Africans wanamtakia kila la heri Profesa Nabi na wanamshukuru kwa yale mengi mazuri ambayo ameyafanya kwenye klabu yetu. Nazungumzia mataji 6 ambayo ameyachukua. Nazungumzia pia fainali ya CAF Confederation ambayo ndio mara ya kwanza timu yetu ilicheza hatua hiyo. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri na ninaamini atakuwa mwenye kufanikiwa huko anapokwenda inshallah.
Mchakato
Taarifa hizi aliwapeni mapema au mmezipata baada ya fainali ya Tanga kumalizika?
Mchakato wa sisi kumpa mkataba mpya Nasreddine Nabi ulianza muda mrefu na mazungumzo tuyafanya, na yeye alikuwa anatuambia tusubiri, sasa hivi tu focus kwanza na mechi zinazokuja mbele, kwa maana ya hatua hizi za mwisho za kumaliza ligi, lakini pia hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup, lakini pia hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo tulimpa kile ambacho anakitaka kwa maana ya muda wa kuweza kufocus na timu kwanza, akatuahidi baadaye angerudi kwa ajili ya kuja kuzungumza, na baadaye amerudi, tumemuita, amekuwa muungwana na akatuambia, viongozi wangu nawaomba hapa tulipofikia panatosha, mnipe nafasi niende nikajaribu fursa sehemu nyingine. Na angeweza kuondoka tu kuzima simu, lakini mtu muungwana anatambua amefanya kazi vizuri na viongozi wa Young Africans, na ndio maana akaheshimu hata kama mkataba wake umemalizika, akaheshimu wito wa viongozi, akaja akazungumza na akatoa ombi lake, na uongozi ukabariki, bana nashukuru na tumeheshimu maamuzi yako, basi kila la heri. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri kwa anakokwenda inshallah.
Na mchakato wa kupata kocha mpya mmeshaanza kwa sasa hivi ambapo kocha jana mmemwaga rasmi?
Tangu jana tulipotoa taarifa ya kuondoka kwa Nasreddine Nabi saa 5 usiku mpaka asubuhi na kuja hapa, jumla ya CV zaidi ya 1000 zilikuwa zimetumwa, CV kutoka sehemu mbalimbali duniani. Nazungumzia top coaches kutoka sehemu mbalimbali duniani. Uzuri ni kwamba klabu yetu sasa hivi ni klabu kubwa, na huu wingi wa makocha kutamani kufanya kazi Young Africans unathibitisha kwa vitendo kwamba kazi nzuri ya uongozi uliofanywa kuiuza brand yetu, kuitangaza timu yetu, inaanza kuonekana kwa makocha wakubwa kutoka sehemu mbalimbali duniani kutamani kufanya kazi kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki na Watanzania ambao wanaitakia heri klabu ya Young Africans, mchakato unakwenda taratibu, mchakato unakwenda kwa utulivu na umakini mkubwa, lengo likiwa ni kutafuta mwalimu ambaye hapa ambako tumefikia tusirudi nyuma, hapa tulipofikia twende mbele. Na mbele tunakumaanisha ni kuendeleza utawala wetu wa mashindano ya ndani, lakini pia kumalizia ile kazi kubwa ambayo ilifanywa na Profesa Nabi ya kuutwaa uchampioni wa Afrika. Ndio kazi kubwa ambayo tuna focus nayo. Na ninawaambia katika maombi yaliyotumwa makocha wengi, wako makocha wakubwa kwelikweli ambao hata mimi CV ilivyofunguliwa tu nikaona yes, hapa sio mchezo. Hii sasa ni club kubwa na makocha wakubwa wanahitaji kuja kufanya kazi Young Africans. Uongozi huu ambao uliwaletea Nasreddine Nabi na sisi tukawaambia huyu ni profesa wa mpira na profesa wake ukaweza kuonekana kwenye pitch. Ndio uongozi huu unawaahidi tena mashabiki wa Young Africans, unakwenda kushusha kocha mkubwa baada ya kupitia CV hizi, kocha ambaye atakuja kuitikisa nchi yetu, atakuja kuongeza thamani kwenye klabu yetu na atakuja kutugia mafanikio makubwa kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa.
Ally Kamwe,
Okay, sawa. ALLY Kamwe, ukitazama namna ambavyo umezungumza, lakini pia bado wana Young Africans wana kiu ya kufahamu kwa sababu benchi la ufundi la Young Africans lilikuwa na watu wengi pale. Nabi ndo ambaye amewaleta, lakini pia Cedric Kaze unasikia pia na mkataba wake umeisha. Status ya wale ambao wanasalia ukiachana na Nabi, Ataondoka nao kwa sababu alikuja nao, ama mikataba yao inatofautiana na Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze?
Swali zuri, na kwa kuanzia kwenye uzuri wa hilo swali tuliclarify vizuri, Nabi hakuja na Cedric Kaze. Watu wote hawa wawili walifanya mazungumzo ya tofauti na klabu ya Young Africans, na klabu yetu ndio iliwaunganisha watu hawa wawili kuweza kufanya kazi pamoja. Tuliweke hili kwa lugha rahisi kabisa. Yanga ni taasisi kama taasisi nyingine, huwa inatoa mikataba kwa watendaji wake kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji na hata watendaji wengine kwenye idara tofauti tofauti ofisini. Muda unapokwisha, maana yake unatoa fursa kwa viongozi kufanya tathmini. Wale ambao wanahitajika kwa tathmini ya kazi zao watabakia kwenye timu, wale ambao wataonekana kwamba wanatakiwa wa standard ya timu imepanda, watafutwe watu wengine, watapewa mkono wa kwaheri, na wale ambao wataona kwamba wamefanya vizuri, wanahitaji changamoto nyingine, pia uongozi utawasikiliza. Kwa hiyo wako watu ambao mikataba yao imeisha, sio tu benchi la ufundi, wachezaji pia mikataba imemalizika baadhi, na watendaji wengine ofisini pale kwenye ofisi za Young Africa mikataba imemalizika. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika phase ya kuanza kufanya evaluation ya nani tathmini yake ya performance kwenye kipindi tulichompa mkataba ilikuwaje na ana deserve kuendelea, au kuna ambaye mkataba umeisha anakuja kuomba, mimi mkataba wangu umeisha, lakini naona niende sehemu nyingine. Kwa hiyo yote haya tunafanyia kazi kipindi hiki. Yote unayosikia hayo yote ni sehemu ya taasisi kwenye kufanya kazi na watendaji. Muda unapokwisha, basi tunakwenda kufanya nao vikao kuona kama anastahili kuongezewa au anastahili kuondoka.
Kamwe kuna mambo mengi yanazungumzwa. Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na top performance toka mwasili nchini. Na amekuwa akihusishwa na vilabu kadhaa kama Sepahan ya Irani, hata ya UAE, lakini pia Al Hilal ya Sudan. Kuna usemekana kwamba Yanga wamepokea ofa kutoka klabu hizo. Je, ni kweli? Lakini pili, zikitokea ofa Yanga wako tayari kumwachia?
Swali zuri pia. Kwanza kwa kuweka sawa swala la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele unamzungumzia top scorer wa Afrika na top scorer pia wa ligi yetu ya ndani. Amekuwa na performance nzuri kama unavyosema. Lakini pia tukumbuke Fiston Kalala Mayele bado ni mchezaji mwenye mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Sio mchezaji huru. Ni mchezaji ambaye ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Ni kweli kabisa tumepokea ofa kutoka timu nyingi kweli kweli, ulizozitaja na nyingine kubwa zaidi zikihitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi po majukumu yake ya timu ya taifa, tunamtakia amalize masalama majukumu yake, arejee nyumbani. Kuhusu kuondoka Young Africans, yeye Fiston Kalala Mayele ndio atakuja kuuambia uongozi wa Young Africans, na sisi tutamwambia kwamba tumepokea ofa kutoka sehemu mbalimbali, wewe tathmini yako ikoje? Sisi kama uongozi wa Young Africans ziko hatua tatu ambazo tutazipitia kwenye sakata hili. Hatua ya kwanza ni kumwambia Fiston Kalala Mayele kwamba klabu inahitaji kuextend contract yake ya mwaka mmoja, tumuongezee muda aendelee kubakia Young Africans, aendelee kula mema ya nchi ya Tanzania, aendelee kuperform katika level ya juu ya mpira wa Afrika. Tutampa ofa yetu. Mchezaji akiona ofa yetu haijamshawishi, ofa alizopokea au zilizokuja ni kubwa zaidi, tutamsikiliza opinion yake. Akiamua kuondoka, klabu tutakwenda kufanya tathmini ya mkataba mwaka mmoja uliobakia. Tutahitajia hiyo klabu inayomtaka Fiston Kalala Mayele, na ikiilipa klabu, maana yake tutakuwa tumefanya biashara, alafu tunaingia kwenye phase ya tatu ya kutafuta replacement ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele mchezaji wa Young Africans, ana mkataba mwaka mmoja na yupo majukumu yake ya timu ya taifa. Akirejea inshallah tutafanya naye mazungumzo na tutajua nini cha kufanya kutokea hapo inshallah.
Kipaumbele.